Kama county government tayari tumelipa 126 million na ile pesa ingine imebaki iko kwa budget. We have already budgeted hii budget ambayo imepitishwa. Na huyu contractor mimi nilikuwa hapa last week na nikamwambia mambo yake itaisha very soon, na ni kama leo hiyo maneno imefanyika. Nikamwambia atie bidii kwa sababu hatuwezi kuwa tunazunguka na kuona sarakasi na vitimbi badala ya kufanya kazi ambayo inahitajika. It's very sad. Very sad. Another project ambayo hata Mheshimiwa Rais alinipigia juzi ni mambo ya stadium. Pia huyo ameambiwa aweke hiyo canopy mara moja bure, pia itakuwa terminated because we cannot. Unaona kuna mchezo inaanza kufanywa huko and we are not going to allow it. Hapana. Hapa Sang'alo Bungoma ni mradi ambao ulikuwa launched 2020, August 2023 na Mheshimiwa Rais, na tumekuwa tukitembea hapa kuona ile kazi ambayo imefanyika, na ukweli ni kwamba kazi haijafanyika vile tunataka, is behind schedule. Na nilikuwa nimeambia contractor kwamba asipofanya bidii mambo yake haitakuwa mzuri. Kwa hivyo leo tuko na waziri.
Pendeza hapa tuweze kuona mradi ambao huu ni wa county aggregation, ambayo inamaanisha bidhaa zote ambazo zinakuzwa hapa zinaletwa hapa, tunafanya value addition, na kama ni for export tunaweza kutuma katika masoko ya nchi jirani ama pia maeneo ambayo iko karibu na sisi. Na kupitia mpango huu serikali kuu ilikuwa itoe milioni 250 na kaunti igharamie milioni ingine 250, yote inakuwa ni milioni 500. Kufikia sasa serikali ya kitaifa imetoa tayari milioni 250 na contractor ambaye yuko hapa, kazi ambayo ameweza kufanya kufikia sasa ni asilimia 30, 30%, na muda ambao alikuwa amepatiwa unaisha leo. Kwa hivyo ni kumaanisha ako nyuma ya matarajio ya kandarasi ambayo alikuwa amepatiwa, na kama vile tumeweza kueleza, matumaini ya serikali ni kwamba hapa ndio tulikuwa tukikuta vijana karibu 100, 1,000 wanafanya kazi tofauti katika viwanda tofauti, na pia kusaidia wakulima ambao wako katika mashambani kwetu tuweze kupata soko. Kwa hivyo wakati mradi kama huu unachelewa, gharama ni kubwa sana, manake tayari serikali imetoa hizo pesa, na hizo pesa ni kodi zetu sisi wote, hazifanyi kazi na tumetenga kwa hii mradi. Kwa hivyo tunataka kuchukua nafasi hii kuambia huyu contractor pamoja pia na wengine ambao wako katika miradi ingine ya kiserikali kwamba tuta follow the completion time strictly. If you're supposed to finish in 6 months, we will not extend even by one more day if you're not able to comply with the specifications of the contract. Hakuna kama in the case of this particular project, hakuna pesa hata moja amesema hajalipwa, lakini tumebaki kuwa nyuma and we want to invoke the termination of the contract ili iweze kujua we also have a way to protect public interest. Na kama vile mmeelezwa na governor, rais alikuja kuanzisha mradi huu kwa sababu hii ni baadhi ya maeneo ambayo inaweza kuwa real economic driver within the entire western area. Maanake hapa iko mahindi, iko kahawa, iko kila kitu, na inaweza kuwa njia moja ya kupatia vijana wetu ajira. Kwa hivyo hatutakubali kwamba our vision iharibiwe by a few people who are not ready to work. So I think for the contractor, I think he will do with the necessary letters of termination ili kazi iweze kushika kazi vile inatakikana. And I think for the people of Bungoma also to embrace. Tulikuwa tunataka kufanya mkutano na governor pamoja na the whole region ya kujaribu kuleta investors ambao wangetaka kuanzisha viwanda katika hii area yote ya Western, kwa sababu sasa serikali hapo awali, kama unataka kuanzisha industry, ulikuwa unakuja unanunua shamba, unaweka change of user, unatafuta maji, unaweka barabara wewe mwenyewe binafsi. Sasa serikali imekuondolea hiyo shida yote. Tumekuja tumepata shamba ambao sasa tunajenga, tuweke barabara, tuweke kila kitu. Kwa hivyo itakuwa plug and play. So kama unataka kutengeneza maize milling company, una package, unatuma Western yote, unapeleka mpaka Uganda na kwingine, utaweza kuifanyia hapa. Kwa hivyo pia tunaomba the business community, those who are in value addition, cooperatives, pia tunataka kuanza the onboarding ili wakati tutamaliza majengo.
Pia kuwe na wale ambao wako tayari kuja kuanzisha ili the whole purpose ya hii project is that it becomes operational, and we'll be doing an investor engagement or activation very soon kuweza kuleta the would-be investors. In construction mtu hulipwa ile kazi amefanya, kwa hivyo hawezi kuwa amelipwa ile kazi ambaye amefanya. Kwa hivyo kama kutakuwa na termination, any payment is on the basis of up to the level kazi imefanya. The issue is to do with the speed. Vile ya kuongea hapa, 3-4 years to have the project done, which we don't have that kind of patience. So I think the issue of value for money, we have a QS of an engineer to ensure that there's both integrity and the bill of quantities are good. And the county together with the national government, we are looking at those issues. But that's a good question. Ya mwisho, maybe Governor, just for the public, karibu wiki 3 hivi wakati Rais wa Uganda Yoweri Museveni alitembea Kenya, akatembea Rais Ruto, kulikuwa na baadhi ya malalamiko kutoka Uganda kwamba transition kwa mpaka, wafanyabiashara kuvuka kwenda Uganda ama Uganda kuja huku, kuna kujikokota. Kwa hivyo kunakuwa na congestion, gari zinakaa long period, na hata wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho governor pia aliweza kutaja hiyo maneno. Kwa hivyo kuanzia kesho tutakuwa tukitembea Busia, Mbale na huko kote ambapo kuko na those border challenges, and also meeting the Uganda Minister for Trade and the East African Community so that we can resolve that matter, so that we can have ease in terms of trade and business facilitation across the border. So we are here until Saturday for that purpose. And our prayer, especially for Bungoma and all these other counties in our region, is that as we open the borders, we should have something to sell across. Isiyo kwamba tunafungua, tunakuwa soko. Si tutakuliwa kabisa. Isn't it? We should have something we can sell across. We have good industries, and I think that should be really where we want to be, isn't it? So I think our request for the business people is that we work together. Some of these centers were supposed to create industrial base for us to create manufacturing to sell.
One, tulikuwa tumeanza County Aggregation and Industrial Parks 18. Wakati tulimaliza mwaka mmoja, tukajikuta tuna counties ambazo hazikuwa zinasonga. Wakati tulikutana na Council of Governors, tukapunguza kutoka 18 zikakuja 13. So priority yetu over the last one year imekuwa on 13, na hizo 13 ndio tumemaliza malipo yote. Vile tumeona tukitembea, county ziko tofauti, wengine wako 100%. Sasa hivi tunaongea karibu county out of 13, karibu nne ama tano wamefika mwisho, wengine wako very karibu kumaliza. Na pia kwa hivyo tukiona leo tumetoka hapa, upande ya Western nafikiri tumefuruta sana. Ukiona huko kwingine wameenda mbele, and that's why we encourage what we have agreed with the Council of Governors. Initially tulikuwa tunasema kama uko na interest, uko kama county umeweka pesa kwa budget, unaendelea. Na we are looking at the progress ya making progress, then we kind of move on and deal with other people. So now this year we have another phase. We are in the process of identifying another 13 ya kusonga mbele, but as you can see, kama hapa sisi kazi ya national government tumemaliza, kwa sababu pesa ile tuliahidi yote tumetoa. Miradi mingi inakuwa na shida ya kupata pesa, lakini sasa mradi hii yetu nayo iko na shida tofauti. Pesa iko lakini haisongi. Sijawahi ona project yenye iko na shida, uko na pesa lakini umeshindwa kuitumia. Hiyo sasa ni a good problem to have. So nafikiri tuko hapa leo na tunashukuru kazi ile governor amefanya na watu wake, but vile tumeelewana pia lazima tujaribu kuongeza speed hapo kidogo. Mimi kama mtu mwenye natoka hapa, kila siku watu wananiuliza, "Sasa wewe umekuja Kirinyaga na kwenu iko namna gani?" So I think don't also let me down, kwa sababu sasa mimi ndio nasimamia hii project national. Hata waziri akiniangalia anasema, "Sasa kwenu kunakaa namna gani?" So tunaona aibu inapatikana. So kwa hivyo I think we will just try and fast track this. You can see even the amount of money yenye contractor amelipwa.
Hata haijafikia ile kiwango ya national government ile imetoa. Yeah, because we have only paid 170 million. Pesa inakaa kwa bank inafanya nini? Because if we released it 250 million, hiyo pesa inakaa kwa bank, itakana ifanye kazi hapo ili vijana watoke wafanye kazi. Kwa hivyo letu ni kuwahimiza ya kwamba hii ni project yetu, italeta employment, na tunataka wote tujaribu tuhakikishe ya kwamba hii project inaisha, because this is a flagship project ya His Excellency the President. Hata hii project tukikutana na yeye kila siku anauliza iko namna gani, enda angalia nyinyi mlianzisha inaenda namna gani. And imagine hii project ilianzishwa na president mwenyewe. Na mpangilio yake ni kwamba akikuja next time yeye hawezi kuja kwa county bila kuenda kuangalia mambo ya KAIP, because that is really a project that is very close to his heart. So sisi kama watu kutoka national government, we really want to say let's work together, let's make it work. All the resources that we need to take this project forward.
Mradi, kwa sababu nilikuwa na matumaini ya kwamba hii mradi, kulingana na wakati ilipoanzishwa, ni mradi mzuri sana kubadilisha maisha ya watu wa Bungoma, na nilikuwa nakuja nikiangalia sasa maneno ya biashara na kuangalia vile tunaweza anza kuongea na county government, tuone vile tuna grow business within the county. Kwa hivyo tukiangalia kweli mali ya umma imetumika hapa na inatakikana wananchi waone outcome ya hiyo pesa ile imetumika, na ni uchungu sana hata kwangu mimi kuangalia level of effort kwa hii project, na vile waziri amesema imefika 30%, na matumaini ya Wakenya na mtukufu rais mwenyewe anasema anataka kuona maisha yetu imebadilika. Sasa tumepewa mwelekeo na sisi bado tunajaribu. Kwa hivyo naomba sana tuangalie hiyo maneno, tuungane pamoja, tuone vile tunaweza sukuma hii mradi. Kama kazi haiendelei vizuri, tuone vile tunatatua hiyo maneno, tuwezeshe kazi nzuri, ili nasi pia tuwe watu wale wanasaidia kuweka policies zile watu wale wako mashinani.
What's happening is this. We started quite well, but all our people that are here ran away because of the rocks. The rocks were too much, and even right now, you members of the fourth estate, I would dare you walk around. And for those of you who have been here, you have seen. In my proper estimation, because everybody you see here was junior to me, you would find that those roads needed 8 months. They are not saying that. There was a time, and I can show you the record, they did pay us for over 4 months. Why are not they not moving? And the work stopped. That's how the Chinese who we brought here first decided to go. They are not talking about that. They can at least have it terminated, fine. Because they don't want to admit. We are saying now, on balance of probabilities, and I did explain, they could be about 60%, we could be about 60% wrong. They are also 40% wrong. And we have asked for extension of time. They don't want to listen to that. Even if we leave the remaining rocks which are there to go through, they cannot. They will they don't go. And why, after we have done the hardest part, they are talking? Nobody should talk about construction if it's not a profession. We already asked for extension of time 3 times. They don't want to listen to that. As we have used around 156, in fact, exactly more amount than we were using than they have given us. So we have told them we are planning to finish. We are not even asking for payment now. We have said until we finish the slab and then we bring our subcontractors in it, then we can speed up the work. Now, I want you also to know, you must have been to Busia. Can you compare these rocks which started from the second first day up to the last one? And we have videos to that effect. This gentleman here, you see Bwana Maina, has really tried. How many of your breakers have broken down here? Almost 5. For the Chinese, the first Taking off the rocks, I paid 480,000 to a local here. 5 times evidence of that. They are not looking at that. They are not looking at that. This one, I can say the project was poorly planned. We should have done away with the rocks. And that was not our duty.